Rodrigue cheza wantu nzuri ile, mwamuzi anaambia anaendelea nayo, anaweka goli. Walitegemea pengine ameotea tena, lakini wakati huu anaweka nyavuni kijana Moise Nyarugabo anitanguliza Rwanda dakika 30.
Naam, na ilionekana tu ni swala la muda kwa sababu Sudani walionekana kushambuliwa mara kwa mara, lakini angalia goli lilofungwa, walihisi kama ni offside, lakini kuna beki mmoja ambaye alikuwa tayari yuko juu akaweza kuivunja ile offside, lakini angalia jinsi ambavyo mfungaji aliweza kutumia akili kwa sababu wamepata nafasi kadhaa, umakini ndio ulikuwa umekosekana, lakini safari hii naona kabisa kwamba wameweza kutulia kwa kile ambacho wamekifanya na nafasi ambayo wameipata na kuweza kuwatanguliza sasa Rwanda kwa goli 1-0
Pasi nzuri sana ile ikitolewa na kapteni Kedi Sazimfura.
ili kuweza kupambana angalau.
Nyingine tena bado amesusa nzuri ile na gonga mwambe narudi. Mwamuzi anajisachi. Kadi nyekundu. Kadi nyekundu inaenda kwa beki Amgad Ismail. Kadi nyekundu inatoka.
Mlima mkubwa sana sasa kwa Sudani, kwa sababu unaona mlinzi anatoka kwa kadi nyekundu, tayari timu iko nyuma kwa goli moja. Na kwa adhabu ile unaona iliyotoka, kwa maana yake ni kwamba ile ni penalty sasa inaenda kupigwa.
Alituliza Nyarugabo
Naam.
akaisusa ile
Kuna kitu alifanya ule beki pale.
mkono ule
Alijaribu kutumia mkono.
akauongezea mwendo, pengine asingeupaiza lingekuwa goli.
Aliudaka, alifanya kazi ambayo sio ya kwake.
Hii Othman Kazi anachokutuambia hapa maana alisema ile double punishment hakuna, kwamba huwezi kupewa kadi nyekundu alafu ikawa na penalty. Sasa pengine kwa sababu ni kusudio la makusudi kabisa, pengine
Naam, na kikubwa pengine naam, Osman Kazi anaweza kuja kutusaidia pia kwenye kipenga, lakini ukiangalia pia mpira ulikuwa unaenda wavuni. Kwa hiyo kilichoonekana kama vile beki alizuia mpira usiende wavuni, akausaidia ukagonga mwamba. Kwa hiyo ndio maana pia mwamuzi ameamua kutoa kadi moja kwa moja nyekundu.
Penalty hiyo anakwenda kupiga Rwanda. Piga penalty nzuri na kwenda kule kule ambapo ilikuwa iende mwanzo. Anaweka nyavuni Rodrigue Isingizwe. Rwanda sasa magoli mawili. Sudani wakiwa na pungufu ya mtu mmoja bado hawajapata kitu.
Shughuli sasa imezidi kuwa nzito kwao. Ukiangalia kosa kubwa ambalo amelifanya beki, amepewa kadi nyekundu, kadi ambayo sasa inawapa wenzie wakati mgumu. Tayari penalty imepigwa na Rwanda wameweza kupata goli mbili. Mlima ni mkubwa sana kwa Sudan. Sasa wanatakiwa waanze kuangalia wafanye nini. Aidha wakae na kuweza kucheza kwa nidhamu zaidi, ili waweze pia angalau kupunguza idadi ya goli.
Moja ya faulu za ovyo kabisa. Cheza labda ile 1-2 iwasaidie. Jaribu ile na weka goli. Walipiga faulu mbovu. Rwanda na wenyewe wakakosea kuokoa. Hatimaye wanasawazisha goli la kwanza, wanabakiwa na mlima wa goli lingine moja. Maridadi sana ile.
Naam, na inaonekana kama vile mpira umekuwa kama ulipotea, na hata ukiangalia jinsi ambavyo Rwanda walijisahau na kuweza kuruhusu tatizo litokee, lakini umahiri pia wa mfungaji, kwa sababu ukiangalia ni kama alikuwa amemhamisha hivi goalkeeper. Goalkeeper anakwenda upande wa kulia, kwa upande wa kushoto kwake mpira unapigwa kushoto. Kwa hiyo unaweza kuona, angalia jinsi ambavyo Innocent Maliza ndio ambaye alikuwa anakwenda kucheza ule mpira, lakini pengine changamoto ya kwamba tayari ana kadi ya njano akajikuta kwamba hawezi sasa kujitoa kwa 100%, akihofia pengine inaweza kuwa
She.
na dakika ni za wote.
Za wote. Kago. Kaupoteza Kago. 3-1. Mepenyezwa ndani huku. Ishimwe! Alitolewa beki akasogezwa mbele. Akakutwa eneo la kuotea mara tano peke yake. Sasa akapata goli, goli tatu kwa Rwanda.
Naam, na ni moja kati ya goli zuri kabisa, na aliweza kutulia, lakini pia angalia makosa aliyofanywa eneo la midfield, wanapoteza mpira. Matokeo yake sasa timu nzima tayari ilikuwa imeshapanda juu, wakajikuta wana wakati mgumu zaidi wa kuweza kuzuia ule mpira.
Angeweza pia kuweza kumpiga golikipa chenga, lakini akaona kabisa kwamba ni hakuna haja ya kufanya hivyo, akaweza kufunga. Ni makosa ambayo yalifanywa na eneo la midfield, lakini kwa bahati mbaya defense nzima ilikuwa tayari imeshahama ile eneo, kwa hiyo ikawa ngumu zaidi kuweza kumkuta mchezaji na kuweza kuzuia kile kilichotokea.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.